Eh bana, mambo vipi? Kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mrito Mamen nikikwambia hapa ndo mkao ambao wanapata zile exclusive stories, wanamaanisha mzee wangu chocho kwa chocho, mguu kwa mguu, njia kwa njia. Nimekuja kupiga story na my brother Mlilo. Sasa hivi kwenye tasnia ya filamu, tukizungumzia wasanii ambao wananyosha kinoma noma, by the way, lazima tumtaje Mlilo kwa sababu pia ana tuzo yake ya kuheshimu hilo, kama wewe unakataa au sio? My brother, vipi?
Kama kawa, niambie ndugu yangu.
Fresh.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa kweli, unanipaji unazingatia sana.
Ya kupambana tu, si unajua kuitafuta moja.
Zile pilipili tu au kuna mengine?
Ya, na pilipili pia kwa sababu tunauzia brand afu tunauza pilipili nzuri, pilipili ambayo Mlilo Testa Chili yenyewe kabisa yani. Ya.
Ba tukija kwenye tasnia ya industry sasa hivi tuko 2022, 2023, tumetoka 2022 ambapo kuna tuzo pia zilipita.
Yeah.
2021 kuna tuzo ambao uliwin.
Yeah.
Kazi nyingi zimefanyika, location nyingi nafikiri sasa hivi utakuwa umeingia.
Yeah.
2023 ulisema ndo tunaanza mwaka, moja kati ya post yako ambayo nimeona Instagram kule. Sasa tunaendaje, tupo mwezi wa pili sasa hivi katika masuala ya tuzo?
Mimi ni mwigizaji ambaye ni msanii pia ambaye sina haraka sana, lakini nilipoposti kwamba kusema kwamba ndio mwaka ambao tunaanza, ni mwaka ambao tutarajie makubwa sana kutoka kwangu, kwa sababu mimi sibahatishi, ninachokifanya ninakijua, yani ninamaanisha ninachokifanya, na ndio maana huwa nawaambia watu kwamba mimi nimejifunza kuigiza miaka 12. Kwa nilipopata nafasi ya kuonekana, nataka niwaambie watu kwamba kuna mtu gani. Kwa huu mwaka ni mwaka ambao ni mawe, kwa sababu mwezi huu hapa huu, mwezi huu wa pili na ukwambia mimi mwishoni hapo kuna balaa zito. Achana na hiyo, tarehe 15, tarehe 15 mwezi huu kuna movie kubwa inaonyeshwa ambayo nimecheza mimi mwenyewe. Kwa balaa ni nyingi sana. Yeah.
Unajisikiaje pale ambapo wanasema kwenye Bongo Movie kuna pengo limezibwa? Yaani the way ambavyo una act, kuna mashabiki tu wanasema "Eh bwana, Mlilo kuna pengo kwenye Bongo Movie ameliziba." Wewe unakuwa unajisikiaje?
Wewe uju kwanza uju.
Dodo za Kigoma hizo ulisema mwenyewe.
Mimi upande wangu naichukulia kama ni furaha kwa sababu mtu hujua mpaka mtu anasema kwamba yani pengo limezibika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameelewa kitu gani ambacho nachokifanya. Kwa hiyo yani wameelewa kwamba kazi yangu nayoifanya, ila mi huwa naamini kila mtu na uigizaji wake.
Tunaona sasa hivi kwenye Bongo Movie kuna baadhi ya mashabiki wako wanasema kwamba kuna pengo limezibwa kwenye Bongo Movie kupitia the way ambavyo una acting mpaka sasa hivi. The way ambavyo wanasema hawa mashabiki ili pengo limeziba, wewe kwako unafilaje? Unajisikiaje kuona kuna pengo umeliziba?
Nah, mashabiki mbona wachonganishi, ila mimi niseme kwamba kila mtu ana aina ya uigizaji wake. Inawezekana kuna testa ya kuigiza ambayo walikuwa wameimisi kwangu, wanaiona na wanapenda kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo siamini kama kuna pengo nimeliziba, ila mimi ninafanya kwa sababu naamini kabisa mimi nina talent, naweza nikafanya vitu vingi sana, kwa sababu hapa ndio mwanzo. Kwa hiyo kama wamenielewa kupitia hii miaka 2 ambao wameniona sasa hivi, maana yake ni kwamba tuna safari ndefu sana, kama Mwenyezi Mungu akitupa uhai, kwamba nina vitu vingi naweza nikafanya. Yeah.
Wanasema Bongo Movie imebadilika sana, mfumo wa tamthilia sasa hivi umekuwa mzuri kwelikweli, na Mlilo bana umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao umekuja kula shavu kipindi ambacho tamthilia zina take place sana. Sasa kwenye zile short movies ambazo ulikuwa unaziona kipindi hicho ambapo na ulikuwa unatamani kuja kwenye tamthilia sasa hivi, ni kitu gani ambacho kuna tofauti wao walikuwa wanakifanya katika zile short films na sasa hivi kwenye tamthilia mpaka watu wamekuwa wanakipenda na kinaenda viral sana?
Mimi labda niseme kitu kimoja ambacho ni kitu cha msingi. Mwanzoni kabisa mimi nakuwa nilianza kuona watu walikuwa wanaigiza kwenye michezo hii ya kuigiza. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna michezo sui, kuna gharika, mona tetemo, sui nini. Watu walianza kwanza kuigiza kwenye tamthilia, michezo, alafu and then wakaja kwenye soko la movie, yani hizi film, si ndio? Lakini baadaye watu wamegeuka, wamekuja tena kwenye soko la nini? La tamthilia. Kwa hiyo mimi ninachoamini hakuna sehemu mbaya, zote ni sehemu nzuri, lakini watu wanaenda, nafikiri wanaenda na upepo, ila zote ni sehemu nzuri tu, yani zote ni sehemu nzuri kwa sababu kila sehemu kuna ulaji wake.
Pote kambi.
Ya, na mimi kote napiga, ndio maana nikwambia tarehe 15 kuna movie kubwa, yani movie kubwa inaonyeshwa.
Short film.
Ya, no, hiyo ni movie, ni future, ni movie. Ujue kuna tamthilia alafu pia kuna movie. Yeah.
Ndio nimechukua hiyo, kuna tamthilia alafu kuna movie. Nilipiga story siku moja na Niva, nikamwambia bwana, hii tabia ya wasanii wa Bongo Flava kwamba kuna umri wakifika lazima wakachukue mashemeji kupitia Bongo Movie. Sawa, ni tasnia, lakini mbona sioni vijana wa Bongo Movie wakienda kuwachukua wasanii waimbaji? Yeye kuna jibu alinipa, labda neno tofauti kwako.
Unajua mimi naaminigi kwamba kila mtu na safari yake ambavyo anavyoamua kuianzisha. Kuna mtu mwingine anaamini kwamba akiongelewa sana ile kwamba kiki nyingi ndo nitasikilizika, lakini kuna mtu mwingine anaamini kwenye kazi, kufanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi naaminigi wao wanaofanya hivyo ni kwa sababu ya tulia.
Wangapi?
Huyo wa kwanza.
Ndio maana.
Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba kila mtu na tageti zake. Kwa hiyo inawezekana hao wanaofanya hivyo ni tageti zao. Yeah, kwa hiyo mimi sina tageti hiyo. Mimi tageti yangu ni kufanya kazi. Yaani kufanya kazi, jiwe jiwe jiwe, tuweke jiwe, tutoe jiwe. Yeah.
Niva aliniambia bwana, sababu ni Bongo Movie wazuri kinoma kuliko wanawake wa Bongo Flava.
Kweli ndugu yangu.
Eh?
Hiyo ni kweli. Wanawake wa Bongo Movie wazuri ndugu yangu.
Bwana.
Wewe waone tu hivi. Wazuri.
Nyinyi ndo mnaonaga location.
Yeah.
Sisi tunaona wakiwa wana makeup wengine. Sasa sijui nyinyi mnakutana location.
Wazuri.
Yeah.
Wazuri ndugu yangu.
Nayo ni sababu hiyo. Okay.
Yeah.
Bwana, sasa kuna kipindi bwana tukawa kuna fununu tukawa tunazisikia kati yako wewe na msanii mwenzako. Tukawa tunajaribu kujua kiundani zaidi kipi kinaendelea, ni ukweli sio kweli. Labda wewe ongea sawa kati yako wewe na Shamsa Ford. Najua ni kipindi kimepita sana ilo swala tangu tuanze kuzungumzia, lakini bwana watu wa Bongo 24 wakataka nao walipate. Bwana, vipi hilo swala?
Swala gani?
Wewe na Shamsa Ford.
Yaani nini? Sijaelewa.
Mahusiano.
Kwani wewe uliwahi kusikia? Au yani yeye Shamsa alisema kwamba ana mahusiano na mimi?
Ndio nimekuja wewe. Hiyo wanaume tunaongeaga sana.
Mi posti yangu ishajieleza niloposti. Yeah. Yeye kuna kitu alikiposti kwa sababu yangu mimi, na mimi kuna kitu nilikiposti. Kwa hiyo ninaamini kupitia posti zetu ambazo tulizoposti fresh. Yeye alisema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na mimi, si ndio? Yes. Kwa hiyo baadaye mimi nikajibu kwa kutumia posti.
Okay.
Yes.
Shughuli kama imeishia hapo.
Yeah.
Yeah, hakijawahi kutokea chochote
Kutokea chochote kitu gani?
kwa upande wa Shamsa, lakini
Kutokea nini?
hilo jambo la mwezi wa pili huu.
Yaani kama unajuaje kama mpaka sasa hivi yani kila kitu kiko sawa, unajuaje?
Si ndio wewe ni maana nimekuuliza.
Basi hizo chini ya kapeti hizo. Wewe tusikilizie tu.
Bwana. Uzuri si bwana, combination ndo kazi ni lazima tusapotiane.
Lakini wewe mwenyewe si unaona jinsi ambavyo unamuona Shamsa jinsi alivyo, si ndio? Wewe unamuonaje?
Msanii.
Msanii. Wewe ukipata bahati ya kuwa naye.
Mungu ni mwema.
Eh?
Mungu ni mwema.
Kwa sababu ni
Wewe msanii yuko vizuri sana.
basi poa kidogo hapo.
Bwana, nimepoa hivyo hivyo. Bwana, ni kati ya wasanii ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Competition imekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Nafikiri naye pia unaona.
Yeah.
Na kazi ambavyo zinafanyika, kuna muda tunaona wasanii wa Marekani wanaimba, lakini kwenye movies pia tunaona na wanakutana na watu ambao wakaria wanahusiana na hiyo movie.
Yeah. Yeah.
Kwako ukiangalia the Bongo Flava, ukiangalia hip hop, ukiangalia na baadhi ya nyimbo ambazo zinaimbwa nchini kwetu, wasanii wa aina gani unaona fit zaidi pia wakija katika mfumo wa movie?
Mimi naona kabisa wasanii wa hip hop nahisi wakifanya films, fanya movie, tamthilia hizi zitakuwa poa sana. Yaani wakiingia, kwa sababu mimi naaminigi naona ni watu ambao wana akili sana, wana uwezo sana wa kufikiria. Lakini sijasema kwamba hata hao watu wanaoimba mapenzi mapenzi nini na kwamba wafai, wanafaa, lakini kwa mtazamo wangu yani ndivyo.
Kuna kitu nimejifunza, it means uigizaji unahitaji watu ambao wenye IQ kubwa sana kufikiri
Sana. Uigizaji ni kazi ngumu sana bro. Yaani hebu chukulia kwamba unasoma kitu ambacho alichoandika mwanadamu mwenzako, unatakiwa ukikariri, unatakiwa ucheze hisia, ni kitu kigumu sana hicho.
kuliko uimbaji huu.
Kuigiza ni kazi sana bro. Kuigiza. Unajua mimi navaa uhusika wako, yani mimi naambiwa nikucheze wewe.
Ambaye nijue tabia yako, unavocheka, unavoongea, si unaichukua hiyo ujue. Yani nakuchukua wewe, yani nakucheza wewe, mtu anasema da, amemcheza mtu fulani yule. Kwa hiyo ni ngumu ujue. Yeah.
Kwa hiyo kwa hip hop ni moja ya wasanii ambao wanafikiria sana.
Yeah, mimi naona wanafikiria sana. Hebu msikilize kama Fid Q. Ushasikia kuna ngoma inaitwa Kibiriti? Umeisikia? Kuna ngoma moja Fid Q ameimba na Rich Mavoko inaitwa Tawile.
Kuna Sheri afu na hii ya moja ya
Yeah, Tawile. Unazisikia? Kwa hiyo mimi naona ni watu ambao wanafikiria sana zaidi yani. Unajua mpaka muziki, kuna muziki mpaka usikize mara mbili hivi. Yeah, wakina Kontawa. Yeah.
Ta.
Yeah.
Ni kwa nini umekuwa ukifanya sana baadhi ya utani kupitia Harmonize?
Kwa vipi?
Kwenye vikohozi labda au zile.
Mimi kufanya utani? Kivipi yani? Mbona mimi sijawahi yani hizo nchi?
Mimi sinaona.
Wapi?
Mtandaoni.
Hapana. Mimi yani niseme tu ukweli. Harmonize ni mtu ambaye ninamkubali. Namkubali, yani nyimbo ya Never Give Up ni nyimbo ambayo ilinifanya niamini kama kumbe hata mimi ninaweza nikawa. Kwa sababu ni nyimbo ambayo imetoka kipindi ambacho nina hali ngumu ya maisha. Yani nilikuwa kuipata 100 ni kitu kisiowezekana. Kwa hiyo kuisikiliza sana ile nyimbo ilinipa hope kwamba mimi naweza nikawa mtu fulani, kwa sababu sio wengine tumetoka maisha magumu sana sana, tukihadisia hapa kidogo ni kipengele. Kwa hiyo ile yako kuanzia hapo ni Harmonize ni mtu ambaye nimekuwa namkubali sana sana sana, japo wasanii wote wanafanya vizuri.
Wakati watu wengi wanasema wasanii wa Bongo Movie wa kike wanaringa sana, wale ambao sasa hivi tunaweka katika kundi la ma legend, kina Irene Uwoya, kina Wema Sepetu, mbona na wengine, lakini ninyi ni watu ambao mnaishi nao. Sasa labda kwako wewe uliweke wazi ili na watu wakapata kujua zaidi kwamba of course ni career, ni walivyo, au kuna sehemu na sehemu.
Mimi naaminigi hutakiwi kumchukulia mtu poa. Watu wengi wanapenda kuwachukulia watu poa. Yaani unajua wewe kama sio mshikaji wangu mimi siwezi kugusa simu yako, siwezi kupokelea. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba yani ukikutana labda leo hii na labda tuseme labda umekutana labda na Shamsa Ford hapa pap. Umekutana naye hivi unataka Shamsa yani wewe umshobokea kukubalia. Kuna mtu mwingine hapendi shobo. Yani iko hivyo yani hata mimi nilivyo, mimi sipendi shobo. Yani ukiniletea ile shobo Yani kwamba kuna muda inabidi nikupunguze. Kwa hiyo wajue tu kwamba yani mtu akishakuwa anafanya entertainment kuna mipaka lazima awe nayo. Kwa ni madada fulani ambao wanapenda mipaka alafu wanapenda kuvimba na vya kwao yani. Yes, wanavimba na vya kwao. Yeah.
So kama wanaringa ndugu zangu, unajua wana comment sana.
Na waringi kabisa. Hapana.
Bana hawaringi.
Hamna, hawaringi. Ni mazoea tu na ile si unajua yani kama hatuna mazoea kwa hatuna story, hatuna mazoea, hatuna story. Yani tunaishi tu ile Kijapani basi. Yani wewe una mazoea na huyu, kwa hiyo yani usimchukulie kama anaringa, hapana. Ana tu mazoea na wewe. Yeah, iko hivyo.
Kwa Bongo Flava kule kuna tuzo za Grammy na matuzo mengi ambayo Mbeti yuko wako wanayapigania. Vipi kwenye upande wako wewe filamu na tuzo ambazo pia za filamu zinatolewa nje?
Mimi sina muda mrefu kwenye game. Maana yake ni kwamba sasa hivi nikizungumzia kama naonekana ni kama mwaka wa pili yani, si ndio? Kama mwaka wa pili. Kwa hiyo mipango ni mikubwa sana, ndio maana nikasema mwaka huu, mwaka 2023 ni mwaka ambao hebu ngoja tuuone kwanza jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo mimi ninaamini mimi ndo msanii ambaye nitakuja kuleta tuzo kubwa sana.
Amen.
Yaani mimi ninavyoamini yani. Mimi ndio msanii ambaye wa filamu ambaye nitakuja kuleta tuzo kubwa Tanzania. Na kila mtu atanipigia makofi.
Sawa.
Si unanielewa? Yeah, kwa sababu ninaamini kwa kitu ambacho nachokifanya. Naamini talent yangu bro. Mimi siigizi tu eti mradi niigize. Naigiza, nafanya kitu ambacho mimi ninachokifanya ninakijua. Narudia tena, mimi ndo ambaye msanii ambaye Watanzania wa filamu ambaye nitakuja kuleta tuzo kubwa na kila mtu atashangaa.
Filamu Tanzania.
Yes.
Sawa. Mlilo, wewe ni moja kati ya wasanii ambao umeigiza katika acting tofauti tofauti. Umeigiza kwa katika hali ya maisha magumu, fresh, umeigiza katika hali ya maisha ya ujambazi, fresh, maisha kidogo mapenzi mapenzi, wote unyama. Lakini wewe ni sehemu gani ambayo ukikaa unasema of course huu ni mimi, yani hapa navaa kabisa uhusika?
Mimi kiukweli Mi karakta yote nacheza, yani yoyote ile, yani niko hivyo kwa sababu nilijifunza kukijua hichi ili nikikifanya kiende, yani kiende zaidi ambavyo navyotaka mimi, si unaona vizuri. Kwa hiyo mimi naigiza karakta yoyote ile, yoyote ambayo unaniletea mbele mimi naigiza. Japokuwa mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Abdil, umeona? Huyu Abdil ni mwandishi wa story. Aliwahi ameandika kuna ile inaitwa ya Duma inaitwa Fundi, ameandika Big Tatu msimu wa mwisho. Pia kuna series mpya na ambayo sasa hivi naicheza mimi inaanza mwezi wa 3, pia ameandika yeye. Huyu jamaa anasemaga kwamba akiandika story yote ya mapenzi mara nyingi sana huwa ananiona mimi. Anaamini kabisa kwamba mimi ndo mwigizaji wake ambaye ninaweza nikaigiza vizuri mapenzi. Na pia hata mashabiki zangu mimi mara nyingi sana wengi sana ni wanawake, yani wanapendaga the way jinsi ambavyo mimi ninavyoumia kwenye mapenzi na kuwa hivi na kuwa mjinga, lakini ndio maisha yangu halisi mimi jinsi nilivyo. Mimi ndugu yangu, mimi nikimpenda mwanamke ninamaanisha kweli kumpenda. Yani maisha yangu ya kawaida. Yani nikimpenda mwanamke namaanisha kweli kumpenda na siigizi kwenye kumpenda. Kwa sababu mimi ninajua mwanamke anataka nini. Yani anapokuwa na wewe mwanamke anahitaji kitu gani, anahitaji kusikia kitu gani, mwanamke anahitaji kusikia kitu gani, kwa sababu mwanamke jinsi ambavyo unavyoenda naye wewe ndivyo ambavyo naye anavyokuwa hivyo hivyo. Mimi ndugu yangu nikimpenda mwanamke hata barabarani nipo naye, mimi nampigia magoti.
Bwana.
Yani napiga magoti kabisa. Yani nimemkosea mpenzi wangu, nampigia magoti barabarani kabisa, napiga magoti. Sio hivyo ndugu yangu. Yani mimi nisikie mwanamke wangu yupo guest fulani, yupo hoteli fulani, yuko na mwanaume, mtu kaniletea maneno, mimi siendi.
Na mkeo yupo ndani, mwanamke unampenda yupo ndani.
Siendi ndugu yangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi ndo ambaye nampenda. Kwa kama nampenda nikienda naenda kupata ukweli ambao mimi utaniumiza. Nitakaa nyumbani, akija nyumbani ataisha, tutamalizana.
Unajua wanasema wanaume kama hao wameisha dunia hii.
Bado hujapenda. Yaani bado hujampenda mwanamke. Na brother, mapenzi unajua ni afya. Yaani mapenzi ni afya. Mwanamke ukimpenda kaka unanenepa.
Ah, ndo maana.
Yaani mapenzi ni afya ndugu yangu. Yaani amini nalokuambia. Yaani mwanamke ukimpenda, kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye atakuwa anavifanya kwa sababu yako, ndivyo ambavyo vinavyokupa furaha.
Okay.
Si unanielewa ndugu yangu? Yaani kwa hiyo napoyaigiza mapenzi mara nyingi huwaga naona kwamba ndio maisha yangu halisi ambayo yananitokea. Ndio maana kwenye kulia nalia kweli, nabembeleza mapenzi. Yaani kuna muda yani kama ninaumia kweli. Mimi kuna mtu ashaye kuniambia, da ndugu yangu, kuna tukio moja, yani kuna series moja ulicheza, yani kama ulikuwa unanigusa kweli. Yani akajua ni mimi hivyo yani.
DM basi itakuwa zinasoma sana huko.
Acha hiyo sasa, kuna series mpya ambayo ndo inakuja safari hii. Humo ndo nimemaliza kabisa nionyeshe kwamba yani nimemcheza mwanaume ambaye anaumia na mapenzi kweli, anampenda mwanamke kweli. Yeah. Mwezi wa 3 hapo tukae tayari.
Ah, hiyo vijana hilo tutakesha sana kwenye TV.
Yeah. Mapenzi ni afya bro. Mapenzi ni afya.
Yesu nanenepa ndugu zangu. Kuna kitu niliwahi waza na nafikiri kitakuwa ni kitu best sana.
Yeah.
Natamani kuona combination nzuri kati ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, au unamaanisha wasanii wanaoigiza na wasanii ambao wanaimba music.
Yeah.
Kwa sababu nimeona kwenye baadhi ya filamu ambazo zinafanyika nje ya nchi wana hiyo chemistry. Utakuta kuna movie, kuna wasanii ambao wanahusika ni waimbaji, yani wanatokea katika movie na wana sehemu yao wanaigiza, na wakiingia pia wanaingia kwamba wao ni wasanii wa music, lakini wapo katika hiyo industry. Sio kwamba wanaingia katika wao ni waigizaji, anaingia kwamba inajulikana kabisa anaingia ni msanii wala hana karakta nyingine. Maybe tayari Milo Shehe uliwaza hilo, kuna siku labda iwe ni moja kati ya vitu ambavyo utakuja kuvifanya au tayari swala lipo on process.
Niwe mkweli, nilikuwa sijawaza, ila umewaza kitu ambacho ni kikubwa sana, na pia maproducer waichukue hii ambayo wewe ulioiongea ni kubwa sana, lakini pia mimi nipo kwenye process ya kufungua production yangu. Kwa hiyo nitajaribu kukaa na waandishi wangu kuongea nao vizuri, kujua itakuwaje. Ni wazo zuri sana.
Tumaini hilo kwa sababu unaona msanii anaimba lakini katika movie anaingia akiwa anapata character nyingine.
Yeah.
It means tunaamini kwamba kumbe msanii ana vitu viwili, lakini vile vile msanii then yupo kwenye movie.
Yeah.
Umeona bado anabeba character yake lakini yupo katika maisha ya movie. Natamani kuona hicho kitu inaweza kaja ikawa kwa the best sana.
Nafikiri kila kitu ni kina muda. Naamini tutafanya lazima. Yeah.
Bwana, mimi nafikiri umaliza nao bwana mashabiki wako kupitia Bongo 24. Wape neno bwana, na tarehe 14 ndo tunaingia hiyo.
Kwanza tuseme tu tarehe 14 ni siku ambao kama una uhakika yani kama una uhakika usijipe uhakika. Yani kama unahisi kabisa tarehe 14 hutoweza hata kupostiwa, basi na wewe usiposti chochote. Na pia ninaaminigi kabisa kwamba tarehe 14 ni ya watu ambao akaunti zao zinaanza kusoma kuanzia milioni 9 kwenda mbele. Kwa hiyo kama huna uhakika unaachana nao. Kingine niseme kwamba nashukuru sana mashabiki zangu. Nashukuru kwa kuendelea kunisupport kwa kitu ambacho ninachokifanya. Nawapenda na naamini mimi ni mtu ambaye najibu comment ya mtu yoyote. Kwa hiyo utanicheki Instagram Mlilo TZ pale, ukinitumia chochote mimi nakujibu, kwa sababu ninachoamini kabisa kwamba ukijibu comment huwezi kujua kabisa kwamba kuna mtu anakushauri nini. Yeah, iko hivyo yani ndugu yangu. Yeah.
Sawa, mimi nataka nikuache hapa lakini tujuane kabisa leo naondoka na pilipili ngapi leo?
Mlilo Testa Chills, pilipili yangu nzuri, nafikiri watu wanaipenda na inaendelea kufanya vizuri. Wewe nitakupa 5.
5.
Yeah.
Kono.
Yeah. Usikose kumpelekea na yoyote wa karibu yako kwa tarehe 14. Au sio?
Bwana, pilipili tano hizo zinaondoka nazo leo kwa brother Mlilo. Tano ya kwanza na kula mimi mwenyewe, ya pili namba my brother Carnival behind the camera, lakini ya tatu tampa wa tarehe 14 shemeji yenu. Nilikuwa single lakini baada ya kusikia ile swala penda unanenepa, na mimi kwa sababu natamani unenepaji, basi tarehe 14 tusomane kwenye mabango. Ila akaunti yangu kwenye milioni 9 hapo tumwachie wenyewe Mlilo hapo. Tuna haki ya kupenda wote. In the house of all exclusive story, shout out to you ambaye umeichagua Bongo 24, the house of all exclusive. Kwa hakika unatuheshimisha sana kwa sababu unavyo subscribe, una like pamoja na comment, oh, unafanya sisi tuzidi kuletea zile vitu vizuri. Piga story nyingi sana brother Mlilo, natumai utakuwa umejifunza na wewe. Alitumia neno la wimbo wa Never Give Up wakati Harmonize Konde Boy kwamba ni moja kati ya wimbo ambao ulimpush, haukata tamaa mpaka hapa amefika na atakapoendelea. Shout out to you Carnival, asante kwa kuendelea kutuasha, tumewaka hivi hivi kinoma noma. Tukutane tarehe 14, till next time, mimi ni Tumame. Ciao.